Naye neno akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Yesu, wewe uliye neno, ibada hii ni ya kwako, watu hawa ni ya kwako, utukufu wote ni wa kwako. Tunakuja tena ili
Ili tusikie kutoka kwako.
Father,
I pray that you may use this weak vessel, but very powerful in your hands.
very I
I submit once again to you, O Lord, so that you may use my mouth to speak.
to you, so that Spirit
Spirit of the living God, fall fresh on us today.
fall In Jesus' precious name. And let the people of God say, amen. Amen, amen, and amen.
Hallelujah. Hallelujah. Thank you so very much, Next Level Team.
You may be
You may be seated in the presence of the Lord.
It is good to be in the house of the Lord this night. Aren't you glad
Aren't you glad that you are in the house of the Lord?
Are you
Are you excited that you are in the house of the Lord?
All right, najua ulikuwa umeshahama, umeenda kwenye mbingu nyingine, rudi duniani. Nimesema umefurahi uko kwenye uwepo wa Mungu usiku wa leo. Amen. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya nafasi na neema ambayo amenipa. Nitakuwa na dakika chache lakini
za kusema, kila nyumba ina mwenyewe. Nianze kumshukuru Baba wa nyumba hii
pamoja na Mama Dr. Sharua and Dr. Dorothy. Asanteni sana, Mungu awabariki kwa ajili ya kuchukua maono haya na kukimbiza maono haya. Mungu awabariki sana. Lakini pia wachungaji, Mungu awabariki sana. All the associate pastors, Mungu awabariki
Mungu awabariki sana. Natambua uwepo wenu.
Asanteni
Asanteni kwa kufanya kazi nzuri ya Mungu. Mungu awabariki sana.
Lakini pia
Lakini pia niwatambue wachungaji wengine, Bishop Deo Mbala.
God bless you, sir. Pastor Morris Swai, my brother and my friend, ameambatana na mimi. Thank you so very much. Pastor Harris, Mungu akubariki sana. Lakini
Nimeambatana na askari wangu wa mkono wa kulia Mika, Mungu akubariki sana.
Thank you so Lakini wewe uliyehudhuria mkesha huu ni wa muhimu sana, na wewe Mungu akubariki sana.
Thank you so very much.
Sasa kuna mtu amekaa hapa anasema, mbona mimi naonekana kama sio mtu rasmi? Habari njema ni kwamba Mungu Baba, Mungu Mwana na Mungu Roho Mtakatifu ndio wageni VIP wa mkutano huu katika jina la Yesu Kristo. Sisi wote tupo kwa ajili yao. To my brother Pastor Sam, Mungu akubariki sana. Nikiwa
Nikiwa najiandaa nikapata neno hili, nikashukuru. Dr. Sharua akasema ya kwamba wao wakiomba maombi huwa yanajibiwa.
Na
Na mimi naungana na Dr. pamoja na mama, na unafahamu nikiomba maombi huwa yanajibiwa.
Kwa hiyo
Kwa hiyo unafahamu maombi ya watu wawili yakiombwa. Wakati najiandaa kuja huku, kitu Roho wa Mungu akasema na mimi nikwambie Pastor Sam, haujamaliza assignment yako na Tanzania bado.
Kwa hiyo iwe kwa heri ama kwa shari, get ready my brother. Unafahamu wa Afrika tunajua kuomba. Tutaomba maombi ya kuzungusha mwana, tutaomba maombi ya moto, utaona huko kukaliki. Lakini hebu tumshukuru Mungu kwa ajili ya karama na zawadi ya Pastor Sam. God bless you. Amefanya kazi nzuri sana kwenye taifa la Tanzania.
Napoongea kwenye ibada za kusifu na kuabudu, Pastor Sam ana alama yake kwenye hili taifa. Mungu akubariki kwa ajili ya hiyo,
Na kazi yako haijaisha katika jina la Yesu. Amen and amen. Kitabu cha Yohana sura ile ya 3 na mstari wa 16 ndipo mahali ambapo theme yetu inatoka, na ninakusalimia kutoka Dodoma, mahali
ambapo Mungu anaishi.
Amen.
Amen.
Na huko ndio
Na huko ndio nimetokea mimi, na mara chache, mara nyingi amekuwa akitembelea mikoa mingine kutokea Dodoma.
mikoa
I'm just kidding, Mungu yupo mahali pote.
Ni vile tu
Vile tu mimi nimetokea Dodoma.
Amen.
Amen. Kitabu cha Yohana sura ya 3 ule mstari wa 16 ndio code ambayo
ndio tuiancode usiku wa leo kwenye hii Yohana 3 16, 3:16. Kwa wale mliokuwa mnajiuliza 3:16 ni kitu gani, inatokea kwenye
kitabu cha Yohana sura ya 3 mstari wa 16. Ni andiko jepesi, kwa hiyo nitakuwa nina kazi nyepesi sana ya kuongelea juu ya hicho kitu, alafu tuone Mungu
wapi. Anasema kwa maana jinsi hii
Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanaye wa pekee Yesu Kristo, ili kila anayemwamini. Sasa
mkazo wangu natamani ushike kwenye hilo neno, kila anayemwamini asipotee bali awe na uzima wa milele. Now, kitabu Kitabu cha Yohana, tunapoangalia haya maandiko, ni maandiko mepesi sana, maandiko marahisi, na ni maandiko ambayo wakati mwingine kwa sababu tumeyataja Hata
Tumeyataja sana. Hata niliposema tu Yohana 3:16 hukuwa na haja ya kuangalia, ukalisema kwa haraka. Tumekichukua wakati mwingine kama kitu chepesi, lakini natamani leo nikufungue macho kwamba Biblia nzima imefungamanishwa ndani ya mstari huu
kitabu cha Yohana 3:16. Na ukisoma kitabu hichi cha Yohana utaona ndipo mahali ambapo unaelezwa ule mpango wa Mungu kwa mwanadamu. Maana anaanza kutaja kwamba Mungu aliupenda ulimwengu, na anaposema Mungu aliupenda ulimwengu, hakupenda ulimwengu ili dude, lakini aliwapenda watu walimwengu. Mimi huwa napenda kusema Mungu aliwapenda walimwengu, aliwapenda watu. Sasa ukisoma kitabu hichi, kabla sijaanza kuelezea, kabla sijafika na kuconclude kwenye kitabu hichi cha Yohana kwenye huu mstari wa 16, natamani nikupeleke kwenye maeneo machache ambayo yatakusaidia sana. Ukisoma kitabu cha Yohana ni moja kati ya
injili ambazo zimeandikwa of course na zile injili nne ambazo zimeandikwa kwenye Biblia.
Na
Yohana anaandika kitabu hichi, ukisoma dhumuni la kuandikwa kwake,
utaenda kwenye sura ya 20 mstari wa 31, anasema na habari hizi zimeandikwa ili mpate kuamini ya kuwa Yesu Kristo ndiye Mwokozi, Yesu Kristo ndiye Masihi. Anaposema neno Masihi anamaanisha mpakwa mafuta. Anasema na mkiisha kuamini katika umasihi wa Yesu muwe na uzima katika jina lake. Maana yake kitu alichokuwa anakifanya Yohana kwenye kuandika kitabu hichi, jambo lake la msingi sana lilikuwa ni kutufanya sisi tuamini katika ofisi ya Yesu Kristo ya umasihi. Jamani, amina. Ofisi ya Yesu Kristo ya umasihi wake. Na anapoongea kwa habari ya mpate kuamini ya kwamba Yesu ndiye Masihi, anamaanisha ya kwamba Yesu ndiye mpaka mafuta. Utakumbuka ujumbe wa kwanza Yesu Kristo amehubiri baada ya kutoka tu kubatizwa, ametoka kwenye maombi yale ya kuiweka wakfu huduma yake. Anapofika ujumbe wa kwanza anakoti kwenye kitabu cha, kwenye gombo la chuo, Biblia inasema kwenye kitabu cha Isaya, akasema neno, akasema Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipaka mimi mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Anapoongea kwa habari ya mafuta, maana yake alichukua anasema kwenye lugha nyepesi ya kwamba Roho wa Bwana yuko juu yangu, maana Bwana amenipa mimi leseni, amenipa mimi uhalali, amenipa mimi mamlaka. Maana yake anaposema amenipaka mafuta, yale mafuta yalikuwa ni leseni ya Yesu kuponya, ni uhalali wa Yesu kuponya, ni uhalali wa Yesu kufanya chochote alichokuwa anakifanya ikiwa duniani. Unafahamu, kinachompa mtu mamlaka sio kile anachokifanya, lakini ni uhalali wa mamlaka aliyopewa nyuma yake. Kile ambacho kiko nyuma yako kinaweza kikaleta uhalali fulani. Kwa hiyo anapoandika Yohana ya kwamba tuamini katika umasihi wa Yesu Kristo, anachotaka tukione ya kwamba huyu Yesu amepewa mafuta, amepakwa mafuta, amepewa leseni ya kuokoa. Anasema amenipaka mafuta kuwahubiri maskini habari njema. Amesema kuwatangazia waliofungwa kufunguliwa kwao na kutangaza mwaka wa Bwana uliokubalika. Na mimi leo nina assignment moja, yale yale mafuta yaliyokuwa juu ya Yesu Kristo amenipaka all the way kutoka Dodoma nije kutangaza mwaka uliokubaliwa na Bwana kwenye maisha yako, majira yaliyokubaliwa na Bwana kwenye maisha yako. Ninajua tunaelekea season ya mwisho wa mwaka, lakini Mungu ameumba majira, lakini yeye hajafungwa na majira. Kwa hiyo inawezekana ukawa ni mwisho wa mwaka, lakini neno la Bwana kwako, Bwana amekuja kutangaza mwaka uliokubalika kwenye maisha yako. Kama ni wewe, sema amen. Yohana anaandika kitabu hichi, na ndio maana utaona sasa ukienda kwenye sura ya kwanza anaanza kutuonyesha, anajaribu kutuelezea kwamba tujue huyu Yesu tunayemwongelea, huyu aliyeupenda ulimwengu, huyu sio mwanadamu, sio tu kwamba ni mtoto wa Maria, hapana. Huyu sio kwamba tu ni kijana wa Nazareti, hapana. Lakini anaanza Yohana 1:1 anasema hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Maana yake anachosema hapo Alikuwapo Yesu, naye Yesu alikuwa kwa Mungu, naye Yesu alikuwa ni Mungu. Kwa hiyo kama umewahi kudebate uungu wa Yesu unatokea wapi, uungu wa Yesu unatokea kwa sababu tokea mwanzo yeye alikuwepo. Mungu anaposema iwe nuru, Yesu alikuwepo. Anasema na ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Hapo mwanzo kulikuwa na neno, naye neno alikuwa kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Anasema na vyote vilifanyika katika huyo, wala pasipo yeye hakuna ambacho kilifanyika. Kwa hiyo anachojaribu kutuambia, huyu Yesu mnayemuona sio mtoto wa Mariamu, huyu sio kijana wa Nazareti, huyu ndiye yule aliyesema iwe nuru na nuru ikawa. Na habari njema, yule yule aliyekuwepo mwanzo ndio huyo tuliyemwabudu hapa toka tunapoanza. Kama alisema iwe nuru, nuru ikawa. Sijali maisha yako yamegubikwa na giza kiasi gani, ninachojua yule aliyetamka nuru ana uwezo wa kuitamka nuru kwenye maisha yako na ukaondoka kwenye ukumbi huu, sio yule uliyekuja katika jina la Yesu Kristo. Mimi ninasikia ndani yangu inawezekana gharama hii yote ilikuwa kwa ajili ya mtu mmoja apokee nuru ya maisha yake usiku wa leo, na ninakuahidi kwa dakika chache zijazo hautabaki ulivyo katika jina la Yesu Kristo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo Yohana anaandika sura ya kwanza, anaanza kuongea mambo mengi sana, na utaona ni kama anaielezea mission ya Yesu na ya Mungu kwenye Biblia nzima katika sura moja. Maana pale anasema na vyote vilifanyika katika yeye, wala pasipo yeye hakuna kilichofanyika, na ndani yake ndimo ulikuwa uzima, na ule uzima ulikuwa ni nuru ya watu, na hiyo nuru yang'aa gizani, wala giza kuiweza. Alafu angalia 1:14, anaenda anaandika, anasema huyo neno sasa akafanyika mwili, akaja akakaa kwetu. Nao hapo ndio natamani nikae. Akaja akakaa kwetu, nasi tukauona utukufu, utukufu kama mwana pekee atokaye kwa Baba, amejaa neema na kweli. Kumbuka lile andiko letu la Yohana 3:16, maana yake Mungu alipoupenda akamtoa Yesu, akaja akafanyaje? Akakaa kwetu. Sasa ili uelewe story hii ya upendo, na kama sijakwambia kichwa cha habari, ninaongea kwa habari ya love story. That is my title. Na kufundisha kwa habari ya story ya upendo. Leo hatuna mambo mengi, kanuni 7 za kutoboa, hamna kitu. Kanuni 16 za kuzungusha moto. Tunaongea tu kwa habari ya story ya upendo. Na si unajua kwenye story ya upendo hakunaga mtu analala, eh? Aya. Sasa ili tuelewe story ya upendo, kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza, mahali ambapo ndio Mungu anaanza kuonekana, amejifunua kwa mwanadamu. Utaona anaanza kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza kabisa pale, anaanza hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza lilikuwa limetanda juu ya uso wa maji, alafu Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji. Alafu anaposema Roho wa Bwana akatulia juu ya uso wa maji, unaona mstari unaofuata anasema kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Na mara zote ninapofundisha huwa anasema, kwa hiyo kumbe kazi ya kwanza ya Roho Mtakatifu inayoonekana kwenye Biblia ni uumbaji. Creativity, the spirit of creativity. Na ndio maana mimi ninaamini katika watu wa Kristo waliookoka, waliojazwa na Roho Mtakatifu, lazima kuna kitu cha uumbaji, cha creativity kithibitike ndani yao. Na wakati namsikiliza Dr. Sharua hapa, anasema nina maono ya kufanya vijana waje kuwa na makampuni makubwa, waje kuwa ni wafanyabiashara wakubwa, waje kuwa ni kingdom financiers. Kwa sababu gani? Kwa sababu kama Roho wa Bwana amekaa ndani yako, ana tabia ya kufichua vile ambavyo vimefichika ndani, na vikishafichuka, niambie utakuwa na spirit of creativity alafu ukafanya mambo kama vile vile ulivyokuwa unafanya. Haiwezekani. Na ndio maana katika jina la Yesu ninatangaza kwenye ukumbi huu usiku wa leo, utaondoka na roho ya uumbaji ndani yako katika jina la Yesu. Kwenye kazi ile ile unayofanya, kwenye chuo kile kile unachosoma, kwenye labo lile lile unalolifanya, roho ya uumbaji itakaa ndani yako na utafanya mambo kwa namna isiyo ya kawaida na utapokea matokeo yasiyo ya kawaida. Kama ni wewe sema amen katika jina la Yesu.
Tumechoka kuwa na kizazi cha Wakristo wasioonyesha matokeo, wanaoenda kanisani wananena kwa lugha haleluya, haleluya, lakini wakirudi nje hawana matokeo yoyote. Kwenye kizazi hichi, kwenye saa hii ya kwetu, tunatamani Mungu ainue majitu Tanzania ambayo yatakuwa yananena kwa lugha, lakini yakitoka yakienda kwenye biashara zao, ukienda kwenye kiti chako cha ofisini, unaenda kumanifest kile ambacho umekuwa ukikifanya Jumapili. Aya, sijui kama kuna mtu ananielewa. Roho Mtakatifu ni roho wa kazi, sio roho wa maonyesho. Tumechoka na kizazi cha Wakristo cha kuonyeshana kanisani. Wote tunakaa kanisani, tunalia, tunanyosha mikono juu, lakini hatuna matokeo. Yaliyotuangusha jana yametuangusha kesho. Lakini wakati huu ninasema hapana. Roho wa Mungu akiingia kwenye maisha yako, ndiyo utanyosha mikono juu, machozi yatakutoka, utanena kwa lugha, lakini ukitoka baada ya kunena kwa lugha, tutaona matokeo kwenye kazi yako, tutaona matokeo kwenye ofisi yako, tutaona matokeo kwenye chochote unachokifanya. Kama ni wewe, sema amen. Jamani, semeni amina. Sasa Roho wa Bwana akatulia juu uso wa maji, anasema kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Ninapenda huu mstari kwa sababu ninaposoma anasema hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi. Alafu anaelezea mstari unaofuata, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu. Maana yake Mungu anakutana na tatizo la uumbaji. Alafu kinachotokea, Roho wa Bwana akatulia. Maana yake watu wenye Roho wa Bwana wana utulivu fulani hata katikati ya crisis. Si ndio wanasema wana amani nyingi waipendayo sheria ya Bwana, wala hawana cha kuwakwaza. Hatukwazwi kwa sababu gani? Sio hatujaumia, lakini Roho wa Mungu yule yule anayekufanya uruke ndio yule yule kuna wakati anakufanya uwe calm. Yule yule Roho wa Mungu, yule yule Roho wa Mungu anasema kuanzia pale Roho alipotulia, ndio mstari wa 3 anasema kisha Mungu akasema iwe nuru, na nuru ikawa. Maana yake nini? Majibu ya maswali yamefungamanishwa ndani ya utulivu. Yamefungamanishwa ndani ya utulivu. Iwe nuru na nuru ikawa. Utaona Mungu akaanza kuumba, akaumba kila kitu. Alipomaliza, anafika kwenye mstari wa 26, Mungu anatambulisha kwa mara ya kwanza, anataka kumfanya mtu anayefanana naye. Anasema na tumfanye mtu kwa mfano wetu na kwa sura yetu, wakatawale samaki wa baharini, ndege wa angani na kila kinachokwenda juu ya nchi. Alafu anasema mstari wa 27, anasema Mungu akamfanya kwa mfano wake mwanamke na mwanaume wote aliwaumba. Alafu anasema akawafanyaje? Akawabarikia, akawaambia zaeni mkaongezeke mkaijaze nchi. Alafu kutokea pale ukienda kwenye sura ya pili na kusimulia story ya upendo, kwenye sura ya pili ya kitabu hicho hicho, sura ya kwanza 1:26 Mwanzo, anasema tumfanye, maana yake bado hajamfanya. Sura ya pili anaenda kwenye mstari wa 7, anasema Mungu akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Naomba unishike vizuri, hapa ndipo point yangu ilipo. Akamfanya mwanadamu kutoka katika mavumbi ya ardhi. Maana yake Mungu amemtengeneza mtu kwa mikono yake mwenyewe. Hauoni kiumbe kingine kikiguswa na Mungu. Mungu akichukua mavumbi ya ardhi akitengeneza mbwa, kondoo, simba, tembo, lakini alipofika kwa mwanadamu, na ndio maana anasema sisi tu kazi ya mikono yake. Maana yake Mungu alikaa akakudesign. Hiyo ni story ya kwanza ya upendo. Mungu mwenye nguvu zote, aliyeko mahali pote, anayejua kitu kote, amekaa akakutengeneza wewe. Na ndio maana Daudi anasema nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na jinsi ya kushangaza. Mimi sijui unanijionaje, lakini mwanangu, mimi ninavyojijua najua nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na ya kushangaza. Na ndio maana mimi najikubali jinsi vile nilivyo. Haijalishi ni mfupi, ni mrefu, ni mwembamba, ni mnene, ni mweupe, ni mweusi, lakini Mungu alikaa akanitengeneza kwa mikono yake. Habari njema ni kwamba umetengenezwa kwa mikono ya Mungu. Glory. Hebu kwa nini usimshukuru Mungu kwa upendo? Mungu mwenye nguvu amekaa akakutengeneza wewe. Mungu amekaa akakutengeneza wewe. Yaani Mungu amekaa.
Kama ambavyo muunzi anakaa anatengeneza chungu chake, Mungu amekaa akatengeneza. Mungu akajua miaka ya 2000 na kitu hivi, kuanzia kwenye miaka 2015 Tanzania kitatokea kizazi jeuri. Akainua nabii jeuri anaitwa Fred Msungu, akasema mwanangu, wewe wale unawaweza, nenda. Hii ni story ya upendo, story ya mahaba. Usiwe serious kuliko mimi, hutanielewa. I am not preaching today, I am talking about love story. Kwa story ya upendo unaposimuliwa, kunjua uso. Jamani, amina. Mungu akamtengeneza mwanadamu. Kwa hiyo kitu cha kwanza kilichothibitisha upendo wa Mungu kwa mtu, Mungu mtawala amekaa chini kamtengeneza mwanadamu. Alafu anasema alipomtengeneza mwanadamu haikuishia hapo. Kitu cha pili anasema akapuliza puani mwake pumzi ya uhai. Alafu alipopuliza mwanadamu akawa nafsi hai. Sasa darasani najua ulifundishwa wewe ni kiumbe hai. Ulifundishwa darasani wewe ni kiumbe hai. Lakini nina habari njema mwanangu, wewe sio kiumbe hai wala nini. Kwa hiyo tuangalie sifa za viumbe hai. Viumbe hai, sifa ya kwanza, wanazaliwa, si ndivyo? Sifa ya pili ya kiumbe hai, wanakula. Sifa ya tatu ya kiumbe hai, wakila wanakuwa. Sifa ya nne ya kiumbe hai, wanajiongea. Sifa ya tano ya kiumbe hai, wanakufa. Sasa tu balance equation hapo. Wewe kama ni kiumbe hai, wewe umezaliwa haujazaliwa? Umezaliwa. Watu wa Mungu, jibuni basi kama mnanielewa. Nimetoka mbali, nimetoka Dodoma wanangu, jibuni kama mnanielewa. Wewe umezaliwa hujazaliwa? Mko serious sana. Ili ukue unakula hauli, unakuwa haukui, unajongea haujongei, unakufa haufi. Hapo ndo nilikuwa nasubiri nishuke sasa hapo. Alafu namaliza sasa hivi, hata msijali wana sasa hivi. Ngoja nishuke tu ni tayari anga limeshafunguka, namaliza sasa hivi. Wait a minute. Umezaliwa ili ukue, umekula. Alafu baada ya kula ukakua, ulipokuwa ukajongea. Alafu sifa ya tano ya kiumbe hai, kiumbe hai chochote kinakufa. Lakini habari njema, wewe sio kiumbe hai, kwa sababu wewe ni kweli umezaliwa. Pili, unakula. Tatu, matokeo ya kula umekuwa, hauna utapiamlo wewe umekuwa. Nne, unajongea. Tano, haufi. Kwa sababu gani? Wewe una pumzi ya Mungu ndani yako. Ndio maana nasema Mungu aliupenda ulimwengu akamtoa Yesu ili kila anayemwamini asipotee, apoteze sifa ya tano ya kufa. Kila anayemwamini anapoteza sifa ya kufa. Anasema asipotee bali awe na uzima wa nini? Wa milele. Alafu anasema na uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe nani? Mungu na Yesu Kristo uliyefanyaje? Uliyomtuma. Mabibi na mabwana, nimekuja kudenounce, wewe sio kiumbe hai, wewe ni nafsi hai, kwa sababu umebeba pumzi ya Mungu ndani yako. Jamani, amina. Umebeba pumzi ya Mungu ndani yako. Na ndio maana kwa kujua hili unatakiwa utembee kama ambavyo Mungu anakutaka utembee, kwa sababu mbwa anapumua lakini hakupumuliwa pumzi ya Mungu. Na pale anaposema akapumua akaweka pumzi ya uhai ndani yake, alichokuwa anamaanisha akampulizia mwanadamu roho wake. Maana yake roho aliyeko ndani wa Mungu ndio roho anayeishi na sisi. Na ndio maana wanafunzi wa Bwana Yesu siku moja akamwambia, Bwana, si utufundishe kusali kama ambavyo Yohana aliwafundisha wanafunzi wake kusali. Akasema, mkisali semeni hivi: Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyaje? Yafanyike wapi? Hapa CCC. Kama ilivyo mbinguni. Sasa mtu anayajuaje mapenzi ya Mungu ya mbinguni hapa duniani? Kupitia roho wa Mungu aliyeko ndani yako, ambaye huyo huyo yuko kwa Mungu. Na ndio sababu sasa kinachotokea, Umekaa Dar es Salaam Tanzania, unaona ninasikia mzigo ndani yangu, ninatamani kujenga kituo cha watoto yatima. Alafu unaona wakati unasikia mzigo wa namna ile, wakati unatamani, kuna namna fulani kwenye michongo yako hela inakatisha ghafla. Ikikatisha mwanangu, usile hiyo, sio ya kula. Unajua kinachotokea ni kitu gani? Maana yake mbinguni kuna watu, Mungu si anasema yeye ni baba wa yatima. Kuna watoto wameenda wameomba, wakasema Mungu tuonekanie, Mungu tuonekanie. Na Mungu hajawahi kushuka duniani kuja kufanya vitu, anamwakilishi duniani, anaitwa mtu. Kwa hiyo akatafuta mtu mwenye frequency za mbinguni. Mbinguni wameseti 88.5. Alafu akamtafuta duniani ambaye ameseti 88.5. Alafu unaona kama una mzigo unataka kujenga kituo cha watoto yatima, alafu kuna hela zinakatisha mbele yako, unaona kama kuna kitu kinataka kutokea, unasema ninajisikia. Haujisikii, ni mbingu imeachilia tamko, alafu hilo tamko limeachiliwa kwenye maisha yako, na ukitii hilo tamko la mbingu kwenye maisha yako, kuna kitu kinaachiliwa katika jina la Yesu. Sijui kama unanielewa. Ndiyo maana ya mapenzi yako yafanyike hapa duniani kama ilivyo mbinguni. Yaani ninachokijua, tarehe 25 ya mwezi wa 11 ilikuwa lazima niwepo hapa. Ilikuwa lazima niwepo hapa. Pastor Sam akanipigia. Kiukweli nina ratiba nyingi, especially mwisho wa mwaka. Kwa wahubiri wengi mwisho wa mwaka kwetu ndio high season. Kwa hiyo mwisho wa mwaka ratiba zimeshafunga mpaka za mwezi wa kwanza. Pastor Sam aliponipigia simu, kitu cha kwanza aliniambia hivi, katika jina la Yesu nafunga ratiba zako. Ndio kitu cha kwanza aliniambia nilipopokea tu simu yake, akaniambia katika jina la Yesu nafunga ratiba zako. Nikamwambia nipe tarehe, nipe tarehe, nipe tarehe. Aliponipa tarehe, ndio tarehe pekee iliyokuwa pending kwenye mwaka huu uliobaki. Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yafanyike hapa Dar es Salaam kama ilivyo mbinguni. Kwa kuwa Mungu alijua kuna wakati mapenzi yake yatatakiwa yatimizwe hapa Dar es Salaam, na akajua nina kijana wangu yuko Dodoma, ndio nataka aende pale mjini, akaiweka pending tarehe yangu. Alijua wewe unatakiwa kuwepo kwenye usiku huu. Kuna wengine kuja kwenye usiku huu, umefika hapa ni ushindi. Maana yake usingizi uliosinzia leo haujawahi kutokea, lakini umetoboa mwanangu. Angalia umekaa hapo unamsifu Bwana. Kuna wengine hamjui mmefikaje fikaje, ulisema ngoja nimsindikize rafiki yangu, lakini umefika. Habari njema, umekuja kwa bahati mbaya ama kwa makusudi, utatoka na kitu cha kimungu kwenye maisha yako katika jina la Yesu. Kama ni wewe sema amen katika jina la Yesu. Kuna wengine wakasema mimi ninapenda wale young and strong wanavyocheza, ngoja nikaangalia watakavyocheza. Wrong, umechezwa wewe, hauja kuangalia walichokicheza. Kuna kitu Mungu alikuwa anakitaka akaweka taa, alijua unapendaga taa akaweka taa. Yaani umekuja humu mwanangu, umejichanganya, uondoki kama ulivyokuja. Yani as long as naongea na watu sasa wa kizazi changu, as long as umeingia umejichanganya mtu wangu. Umejichanganya. Yani leo nile, yani haya mataa yote haya tumefunga ilikuwa chambo kwa ajili yako. Kwa hiyo yani hapo nakuandaa kisaikolojia ili ujue kwamba uchomoki. Si unajua kuna watu wanakaaga kanisani wanamkazia mhubiri kwamba nione kama kwenye saa ya kunyosha mkono, nione kama mwanangu utanyosha, nakwambia tena. Utanyosha. Siku moja samaki wakawa wamekaa kwenye tenga wanasimuliana jinsi walipoingia, wakawa wanachekana, wakawa wanamuuliza samaki mwingine, anamuuliza mwingine, wewe umeingiaje humu ndani? Akamwambia bwana, mimi nilipigwa baruti. Akamwambia sawa. Mwingine anamuuliza, akamwambia bwana, mimi nilivuliwa na ndoano. Mwingine, wewe umeingiaje kwenye tenga? Akasema bwana, mimi nililishwa sumu. Mwingine wakamuuliza, wewe umeingiaje? Akasema bwana, mimi nilikuwa nimekaa tu naota jua, jamaa akanishika na mkono akaniweka kwenye tenga. Wale samaki wote wakageukiana wakaanza kumcheka yule samaki aliyeshikwa na mkono. Wakaanza kumwambia kamanda, wewe umekamatwa kizembe sana, umeshikwa na mkono. Hao ni nini? Samaki. Samaki wanaongea, akamwambia kamanda, umeshikwa kizembe. Unajua yule samaki mmoja akasemaje? Akasema jamani, ama nimeshikwa na mkono, ama umepigwa baruti, Ama umelishwa sumu. Cha msingi wote tumechoma ndani, tuko ndani ya tenga humu. Sasa sijui umekujaje kwenye usiku huu, ama umemsindikiza mtu, ama umekuja kwa hiari yako, ama umekuja kuangalia taa, lakini umeingia kwenye 18 ya Yesu Kristo na hautatoka vile ulikuwa katika jina la Yesu. Umeingia kwenye kibano, kwenye tenga lenyewe, ninakwambia hautatoka vile ulivyo. Kama ni wewe sema amen. Kwa hiyo mwanadamu akapuliziwa pumzi ya Mungu akawa nafsi hai. Kwa hiyo unaona sisi tunamwakilisha Mungu duniani. Maana yake nini? Leo Mungu akitaka kutembea Tanzania anachagua mtu mwenye akili ya ufalme. Mungu akitaka kutembelea mkoa wa Dar es Salaam anachagua mtu mwenye akili ya ufalme. Mungu akitaka kutembelea Handeni, nimemwona mkuu wa wilaya ya Handeni, anachagua mtu mwenye akili ya ufalme, alafu anamwambia wewe ni miguu yangu, nenda kakae pale. Kwa hiyo mtoto wa Mungu umekaa pale, kazi yako ya kwanza wewe ni balozi wa ufalme wa mbinguni duniani. Kazi yako ya pili ndiyo hiyo unayolipwa nayo mshahara. You are undercover secret weapon of God. Wewe ni silaha ya siri ya Bwana imefichwa. Na ndio kilio changu kwenye kizazi chetu, tukajue ya kwamba mahali popote ambapo Mungu ametuweka, hajatuweka kwa ajili yetu, ametuweka kwa ajili yake kwanza, ili tuyatimize mapenzi yake. Na tukijua hivi, Tanzania itapelekwa viwango vingine. Kilichotokea sasa baada ya hapo, story ya upendo tu tunashare. Mwanadamu akawa nafsi hai. Alafu angalia, ukienda mistari ya mbele kuanzia mstari wa 15, Mungu akamweka mwanadamu kwenye bustani ya Eden. Na ile Eden ina tafsiri kama uwepo wa Mungu. It's a physical location ni kweli, lakini pia Eden tafsiri yake nyingine ni uwepo wa Mungu. Akamweka mwanadamu pale. Alafu Biblia inasema akamweka ailime na kuitunza. Alafu angalia Mungu anachokifanya. Akti ya pili ya upendo. Mungu yeye ndio ana mamlaka yote. Yeye ndio muumbaji wa vitu vyote. Yeye ndio mwenye vyote. Akaumba, Biblia inasema Mungu akafanyiza wanyama kutoka katika mavumbi ya ardhi. Alafu angalia, akampelekea nani? Adamu, ili aone atavihitaji. Sasa Adamu, kumbuka, naye ndio ametoka kuumbwa. Hajawahi kuona tembo, hajawahi kuona sungura, hajawahi kuona ng'ombe, lakini Mungu ndio ameumba. Alafu anamwambia Adamu, utavipa majina. Alafu Mungu anaondoka. Alafu mwamba, Biblia inasema Adamu akakaa, akamuona tembo kwa mara ya kwanza, akasema huyu ni tembo, na tembo akawa tembo. Sijui kama unaisoma Biblia, sijui kama unaisoma Biblia ninavyoisoma mimi. Akasema huyu atakuwa sungura. Adamu naye kumbuka ndio ametoka kuumbwa. Ni kitu gani kilichomfanya Adamu kujua tembo ni tembo wakati hakushirikiana na Mungu kuumba? Kwa sababu roho yake na roho ya Mungu vilikuwa vimeshikamana. Roho yake na roho ya, maana yake stori ya tatu ya upendo, Mungu anachokiwaza anaweza akakiachia ukiwaze na wewe. Na ndio maana hakuna mwanadamu mwenye maono yake. Yupo mwanadamu mwenye maono ya Mungu. Mapenzi yako yafanyike hapa CCC kama ilivyo mbinguni. Unaposikia ninasikia kutengeneza wafanya biashara, Dr. Sharua, hayo maono sio ya kwako, ni Mungu anawaza hivyo. Alafu akatafuta mahali frequency zinashika akakupata. Alipoona amekupata akaweka hayo maono, na kama ni maono ya kimungu katika jina la Yesu yatatimia, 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 yatatimia. Na wewe kuna kitu Mungu ameweka ndani yako katika jina la Yesu Kristo. Sijui ni kitu gani unasema nina ndoto kwenye maisha yangu. Ninataka kukwambia ndoto yako ni ndoto ya Mungu, na kama ni ndoto ya Mungu, Mungu ni Mungu mwenye uwezo wote, ambaye akiamua jambo analitimiza bila kujali kipato ulichonacho, bila kujali jina, uwezo ulionao. Maono uliyoyabeba ni maono ya Mungu katika jina la Yesu. Mwanadamu anaendelea kuishi katika huo utauwa na utakatifu. Kwa hiyo sura ya kwanza ni sura ya uimbaji. Sura ya pili ni sura ya ukamilifu wa Mungu na mwanadamu. Mwanadamu anatembea, mwanadamu anatembea kama Mungu, na ndio maana jambo lolote Mungu akitaka kufanya duniani alikuwa anamuuliza kwanza Adamu, na ndio sababu Mungu alikuwa anaenda kila jioni kupiga stori na Adamu. Kimsingi alikuwa anaenda kukusanya ripoti ya projects. Aya.
We shida yako mwanangu, ukiendaga kwa Mungu kila siku na matatizo. Sisi wana wako tumekuja kwako, angalia angalia baba. Yaani kila siku ukienda kwa Mungu una matatizo kwamba Bwana unanijua moyo wangu jinsi mimi, lakini mimi kweli wa kupitia haya. Kuna wakati Mungu anataka fellowship na wewe, na ndio maana watu wanaomjua Mungu wanapopata nafasi ya kwenda mbele za Mungu, jambo la kwanza sio matatizo yao, jambo la kwanza wanampelekea Mungu ibada, kwamba Mungu ni kweli inawezekana sijapata vyote ninavyovitaka, lakini ninakuabudu kwa uzuri wa utakatifu wako, ninakuabudu kwa sababu ninajua wewe una uwezo. Wakina Danieli wakasema Mungu wetu tunayemwabudu anaweza kutuokoa na atatuokoa, lakini hata ikitokea asipotuokoa, hakuna mwanadamu aliwahi kusema hivyo Mungu akakaa kimya. Unajua, na ndio maana namsoma sana Daudi kwenye Biblia kama worshiper. Daudi alikuwa ni mtu anayemjua Mungu. Imagine Mungu amekaa tu mbinguni, wakati watu wengine wanampelekea matatizo, baba ada hajamaliza na ada, mtu anaenda anamwambia baba, mwaka wa 9 usijapandishwa cheo, mwaka wa 9 baba, mwaka wa 9 unaona. Alafu Daudi anaenda kwa Mungu, anamwambia Mungu, umeisimamisha mbingu bila nguzo. We. Anasema umeiwekea bahari mipaka. Inawezekana kama mbinguni kulikuwa kuna shughuli, Mungu anasema subirini, subirini kwanza, kuna mwamba anaongea chini huko, subiri. Aya. Kwa sababu Daudi anakaa anamwambia Mungu, nani kama wewe? Mielezi ya Lebanoni inakuinamia. Mungu anasema huyu mwamba mbona ananijua hivi? Na ndio hapo unaona Daudi anafika mahali anamkosea Mungu. Lakini kwa mara ya kwanza kwenye historia ya Biblia, Mungu anampelekea Daudi multiple choice za hukumu. Aya, akaenda akamwambia Daudi siku moja akahesabu watu, akuambia wahesabu watu. Namalizia, na si mhubiri mzuri anamaliza mara ngapi? Mara tatu. Kwa hiyo nimemaliza kwa mara ya kwanza na mbili za kumalizia, alafu nitakuwa ninakupisha tuendelee kumsifu na kumwabudu Mungu. Ninamalizia kabisa, mara mbili zimebaki kweli kabisa, ninamaliza alafu naondoka. Daktari, nimetoka mbali jamani, nimetoka Dodoma. Hebu ni kidogo tu. Tunaongea story ya upendo. Story ya upendo. Unajua kinachotokea? Daudi kuna wakati akahesabu watu, wakati Mungu akumwambia hesabu watu. Na lile jambo Biblia inasema lilikuwa ni machukizo mbele za Mungu. Mungu kwa mara ya kwanza eti ndio anatuma mtu kamwambie Daudi ameniuzi. Unajua kuna tofauti ya uhusiano kati ya mtu na Mungu na viwango vina. Na huyu Yohana aliyeandika kitabu hichi, kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu, alikuwa ni miongoni mwa wale wanafunzi wa Yesu watatu. Nakumbuka Yesu alikuwa na wanafunzi watatu, Petro, Yakobo na nani? Na Yohana. Kulikuwa kuna mwamba, huyo alikuwa ndio spika ya Yesu, Petro. Chochote Yesu anasema Petro anajua yupo. Yakobo yeye alikuwa tu ni mzee wa kusindikiza, Yohana alikuwa ni mtu wa kukaa kimya. Lakini kuna wakati Biblia inasema, kuna wakati Yesu alikuwa anafundisha, alafu Yohana anaandika, anasema na yule mwanafunzi aliyekuwa anampenda alikuwa amelala kifuani pake. Yaani ni hivi, Yesu anapiga shule, watu wanaandika notes, alafu kuna mtu amelala kifuani pa Yesu. Utanielewa nyumbani. Na haya yote nayokuambia hapo kwenye Biblia ile, utasoma mwenyewe. Kinachotokea Daudi, Mungu anaenda kumwambia Daudi, kamwambie ameniuzi. Mambo matatu. Moja, niruhusu afukuziwe na maadui zake. Pili, nilete tauni kwenye mji. Tatu, Daudi aliposikia niruhusu afukuziwe na maadui zake, akakumbuka Goliati ana ndugu zake. Akakumbuka Goliati ana ndugu, akasema hamna, hiyo hapana. Hiyo hapana. Nilete tauni kwenye mji ama nikupige wewe. Angalia jibu Daudi analolitoa. Biblia inasema Daudi akasema bora nianguke kwenye mikono yako. Aya. Maana yake Daudi alikuwa ana ufunuo wa upendo wa Mungu. Wakati Mungu anatangaza ghadhabu, Daudi ndani yake alikuwa anaiona rehema. Katikati ya ghadhabu umekumbuka rehema, hafananishwi na kitu kingine.
Unafanya mambo ambayo mwanadamu hawezi kufanya. Unatoa faraja ambayo mwanadamu haufananishwi, haufananishwi na katikati ya ghadhabu, kama unkiri, katikati ya ghadhabu umekumbuka, umekumbuka nilipotakiwa kufa bado ukaniinua. Haufananishwi. Unafanya mambo, unafanya mambo ambayo mwanadamu, unatoa baraka ambayo mwanadamu hawezi. Umenipa upendo, umenipa upendo ambao mwanadamu hawezi kunipa. Haufananishwi, haufananishwi na kitu. Anachagua kuanguka kwenye mikono ya Bwana. Anasema maana pengine katika mikono yako nitapata rehema. Na guess what? Mungu alimrehemu kama ambavyo Mungu anakurehemu usiku wa leo. Usiku wa leo. Usiku wa leo. Mungu anakurehemu usiku wa leo. Sijui umefanya jambo gani gumu la aibu kiasi gani, lakini jambo moja ninajua, Mungu anakurehemu usiku wa leo. Mwanadamu anaendelea kuishi katika ukamilifu. Sura ya tatu inaitwa sura ya anguko na ahadi. Na hapo ndio nakwenda kumalizia ujumbe wangu. Sura ya tatu, Biblia inasema Mungu akatoa maelekezo cha nini mwanadamu afanye, nini asifanye. Adui alipokuja shetani kwa mwanadamu, akaanza kuyarudia maneno yale Mungu aliyoyasema akiwa anayatilia shaka. Na huwa nawaambia watu, roho ya umbea ndio ilianzia pale. Roho ya umbea mara zote, mtu mbea huwaga anarudia kilichosemwa, alafu anakusikilizia upepo umefanyaje, umekaaje. Watasema ulimuona yule mchungaji aliyetoka Dodoma? Anaanza kukutafutia kona. Alivaaje jeans? Alivaaje jeans na anajua anahubiri. Unaona, ndio shetani anasema ati Mungu ndivyo alivyofanyaje, alivyowaambia. Epukana na mtu ambaye anarudia maneno yaliyokwisha kusema. Ukiona unatoka utasikia ulisikia ule wimbo kwenye ibada leo. Ujue kuna kitu ndio kile kile kinatokea. Waliimba vizuri lakini kwa kweli ndio wavae nyeupe. Ati hivi ndio Mungu alivyofanyaje, alivyowaambia. Akarudia maneno yale yale. Kinachotokea aliporudia yale maneno, baada ya pale mwanamke Eva, kwa sababu Biblia inasema alipoyaangalia yale matunda akaona ya kwamba yanatamanika kwa macho na yanafaa kwa chakula. Kwa hiyo kumbe dhambi mara zote unapoiangalia huwa inatamanika kwa macho ya. Ngoja nikwambie mtoto wa Mungu, shetani hana mapembe. Angekuwa na mapembe asingempata mtu. Shetani analetaga vitu unavyovikubali, anavileta kwenye package ya namna unavyovikubali. Kwa hiyo ukiona unaona inatamanika kwa macho na unasema ni leo tu, leo tu. Na unajitafutia na mstari kwamba kwa Bwana wangu nitaanguka na kwa Bwana wangu nitainuka tena, leo tu. Shetani amekuletea kitu kinachopendeza, na ndio maana watu wengi, maanguko ya watu wengi hayapo kwenye vile vitu vya kutisha ya kwamba alikuja akaniambia sasa moshi, ukaona. Hapana, sio moshi, hautokei moshi. Inawezekana hata kwenye mkesha huu kuna kitu usipokuwa makini, wakati wenzako wananyosha mikono wanamwabudu Bwana, shetani anaweza akatumia atmosfia hiyo hiyo kuondoa jicho lako likaangalia usipopaswa kuangalia. Na ndio maana tunapokuja ibadani, roho zetu zinatakiwa kufungamanishwa na Mungu ili macho yetu yawe focused, tusipoteze kile ambacho Mungu anataka tukipoteze. Na mimi ninakuombea kwenye ibada ya leo katika jina la Yesu, macho yako hayatatolewa kwenye target Kwa jina la Yesu. Kile ambacho Bwana anacho kwa maisha yako kwa usiku wa leo ndio ambacho utatoka nacho kwa jina la Yesu. Ati hivi ndivyo Mungu alivyowaambia. Baada ya hapo Biblia inasema akachukua ile tunda akala. Alipokula akaenda akampa na mume wake, mume wake naye akala. Alafu ghafla wote wakafumbuliwa macho, wakagundua ya kwamba wako uchi. Niliwahi kufundisha, nafikiri weekend worship ya kwanza kabisa mimi ndo nilihubiri hapa. Niliwahi kufundisha hichi kitu. Wakafumbuliwa macho wakajigundua wako uchi, lakini kiukweli Adamu na Hawa wakati wote walikuwa wako uchi. Nisikilize vizuri. Utukufu wa Mungu uliyafunika macho yao na udhaifu wao haukuonekana, kwa sababu utukufu wa Mungu ulikuwa kwao. Pindi macho ya rohoni yalipopofuka yakafunguka ya mwilini, wakaanza kuviona vya mwilini. Nenda kasome sura ya pili mstari wa 24, anasema nao wote wawili walikuwa uchi wala hawakuona haya. Lakini ukienda kwenye sura ya tatu anasema wakajigundua wako uchi wakajificha. Ni kitu gani kilichofanya wasione haya sura ya pili na wakaona haya ya kujificha sura ya tatu? Utukufu wa Mungu ulitoka katikati yao. Na ndiyo sababu mtu aliyebeba utukufu wa Mungu, utukufu wa Mungu kuna wakati hata mahali ambapo unajua kabisa elimu yangu mimi haistahili kuwa hapa nilipo, Mungu akikuweka, utukufu unaziba kile ule utupu wako na unakupa heshima wakati mwingine usioistahili. Utukufu wa Mungu una tabia ya kufanya hivyo, na ndio maana watu waliobebwa utukufu wa Mungu ni watu wanaokaa mahali ambapo ingekuwa ni macho ya kawaida wasingeweza kukaa, lakini kwa sababu utukufu wa Mungu upo, utukufu ukiwafunika unakuweka popote ambapo Mungu anataka ukae. Fanya jambo lolote, usipoteze utukufu wa Mungu. Utukufu wa Mungu ndio unafanya watu wanaongea maneno ya kawaida na wewe unasikia goosebumps zinacheza namna hii. Unajiuliza, kwani huyu mtu ana kitu gani special? Anaweza asiwe na kitu special kwa macho ya kibinadamu, lakini kuna utukufu umemfunika. Utukufu usiku wa leo katika jina la Yesu, utukufu wa Bwana utayafunika maisha yako, na ukiyafunika maisha yako utakupa hatua ambazo watu wengine hawakuzipata katika jina la Yesu Kristo. Wakapoteza utukufu wa Mungu. Walipopoteza utukufu wa Mungu, Biblia inasema baada ya hapo Adamu yule genius wa wewe utakuwa tembo, wewe utakuwa simba, wewe utakuwa sungura, yule genius leo baada ya utukufu wa Mungu kutoka, Mungu anafika, anamuuliza uko wapi? Anasema niko uchi. Alitakiwa ajibu alipo ama hali yake. Sijui kama mnasoma Biblia kama mimi. Mungu alimuuliza Adamu, uko wapi? Adamu akasemaje? Niko uchi. Mambo mawili. Maana yake kiwango chako cha akili na ufahamu kitafanya kazi kwenye level ya juu mahusiano yako na Mungu yanapokuwa sahihi. Baada ya hapo Biblia inasema Adamu akaondoka na mke wake, wakatafuta majani wakajifunika kwa ajili ya aibu. Lakini stori ya nne ya upendo, Mungu akajua majani jua likiwaka saa 7 yanakauka, yatapukutika, watabaki na aibu. Stori ya nne ya upendo, wamemkosea Mungu, lakini bado Mungu akachukua ngozi ya mnyama akawafunika. Wamekosea, wamekosea, akachukua ngozi ya mnyama akawafunika. Kwa sababu gani? Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Mungu ni pendo. Ukienda ukisoma sura ya 3 mstari wa 15, kinachotokea Biblia inasema baada ya Adamu na mke wake kufanya yote waliyofanya, Mungu sasa amefika mahali anatoa adhabu kwa sababu ya haki yake na utakatifu wake. Sura ya 15 anaanza kuongea kwamba utakula kwa jasho, miiba ya kondeni itakuzonga, mwanamke utazaa kwa uchungu, nyoka utatembea kwa tumbo lako. Alafu sura ya 15 anapofika katikati ya kutoa adhabu, hapo hapo Mungu anatangaza kwa habari ya ukombozi.
Unabii wa kwanza wa Yesu Kristo unatoka kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 3 mstari wa 15. Anasema, na nitaweka uadui kati yako na kati ya mbegu ya mwanamke, utaiponda kisigino na yeye atafanyaje? Atakukanyaga kichwa. Sasa kina mama, niambieni kama uzao huwa ni uzao wa mwanamke au ni uzao wa mwanaume? Uzao huwa ni uzao wa mwanaume, lakini Mungu anasema nimeweka uadui kati ya uzao wako na uzao wa mwanamke. Tafsiri ya Kiingereza anasema vizuri, between thy seed. Maana yake kati ya mbegu yako na mbegu ya mwanamke. Maana yake Mungu alichokuwa anakisema, kuna wakati utafika nitamwachilia mwanangu kutoka mbinguni na ataingia kwenye tumbo la mwanamke bila kutungwa mimba na mwanadamu wa aina yoyote, ili damu yake isichangamane na damu ya mwanadamu, apate sifa ya kuwa Mungu ili amkomboe mwanadamu. My God, sijui kama umenielewa nicho. Mungu alikuwa anatamka code pale. Maana yake kinachotokea, Mungu akamtabiri Yesu kwamba kuna wakati utakuja, ni kweli utasumbua, utawagonga gonga visigino, lakini atakapokuja yeye atakuja, atakanyaga kichwa, atamaliza shughuli yote. Stori ya mwisho ya upendo inaonekana katikati ya ghadhabu. Mistari ya mwisho kabisa, Adamu na Eva wakafukuzwa kwenye bustani ya Edeni. Mungu akasema, tazama hao wamekuwa ni mmoja sawa na sisi, wasije wakala matunda ya mti huu wakaishi milele. Biblia inasema Mungu akawafukuza, alafu akaweka makerubi, akaweka malaika wa kulinda. Na watu wengi wakisoma hichi kitu, kuna kitu hawakioni. Wakati wewe unadhani Mungu aliwafukuza wakati amekasirika, lakini kimsingi Mungu aliwafukuza kwa sababu anawapenda. Kwa sababu mwanadamu alikuwa tayari ameshaingia kwenye asili ya dhambi. Na angeingia kwenye asili ya dhambi, angekula lile tunda, angeishi na dhambi milele. Kwa hiyo Mungu amemfukuza ili mpango wake wa kumleta Yesu kuja kumkomboa mwanadamu usiingiliwe na yeye kula kwenye mti wa uzima, ili asiishi na dhambi milele. Na ndio sasa kwenye stori hii tuliyoisoma ya 3:16 anaposema Mungu aliupenda ulimwengu, ndio hizo hatua kadhaa nilizokupitisha za upendo wa Mungu kwa mwanadamu. Sasa niambie, mpaka sasa hivi hauoni kama Mungu anakupenda? Niambie, mpaka sasa hivi haufeel kama Mungu anakupenda? Ndio Yesu anaenda msalabani. Alipofika msalabani, hakufa kwa sababu alikuwa anataka kufa. Alikufa kwa sababu alibeba mission ya upendo kwake. 3:16. 3:16. Mission 3:16 ndio iliyompeleka Yesu msalabani. Na angalia Yesu, ukitaka kugundua alikuwa anatembea kwenye mission ya muda mrefu. Siku amekufa, neno la mwisho alilisema, imekwisha. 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 Nachojaribu kukwambia ni kitu gani nikiwa namaliza ujumbe wangu? Hii ni story ya Mungu kwa mwanadamu aliyempenda sana na kumthamini sana, na hata alipokosea akamtafutia bado njia ya kumrudisha kule anakostahili kuwepo. Na huyo mwanadamu ni mimi, na huyo mwanadamu ni mtu fulani ananisikiliza usiku wa leo. Uko hapa, umesikia story hii ya upendo na umeona jinsi ambavyo Mungu anatengeneza mazingira ili kumpata mtu, na unajua moyo wako unashuhudiwa haujapatana na Mungu. Usiku huu ulikuwa umeandaliwa kwa ajili yako, na ndio maana Mungu ametukusanya watu kutoka mataifa mbalimbali, kutoka Ulaya, kutoka mikoa mbalimbali, kwa gharama kubwa wote tumekusanyika hapa kwa sababu leo Mungu alikuwa anakutafuta wewe. Give me some pads. Alikuwa anakutafuta wewe. Uko hapa unasema, Pastor Fred, nimesikia story hii ya upendo na Ninashawishika moyoni mwangu ya kwamba huyu uliyekuwa unaongea naye ni mimi. Nimemkosea sana Mungu, nimejikosea sana, nimekosea sana watu wanaonizunguka kiasi kwamba nimejikataa, sioni thamani ya kuishi tena. Lakini habari njema ni kwamba Mungu anakupenda. Ni kweli sisi wanadamu tumekukataa, tunakuona hufai, tunakuona umechoka, lakini kama Adamu ambavyo yeye mwenyewe alijizira akajitengenezea majani ili ajifunike, lakini Mungu akasema hapana mwanangu, akamvika na ngozi, ikiwa ni ishara ya kuficha utupu wake. Mungu anataka aifiche aibu yako usiku wa leo. Uko hapa unahitaji kukutana na historia ya upendo. Nyosha mkono wako juu pale ulipo. Sikilizeni furaha yangu. Nyosha tu mkono. Mungu ni pendo, apenda watu. Nyosha tu mkono pale ulipo, wewe unayesema nahitaji hii neema.
Apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda.
Yesu alini raha. Hebu wewe ambaye unasema pastor, ninatamani nikutane na huyu Yesu ambaye umesimulia story yake ya upendo. Simama pale ulipo, chukua hatua ya ushindi. Hebu njoo hapa mbele. Nilikwenda kwake mara mbili. Hebu chukua hatua ya ushindi, njoo hapa mbele. Just come, come. Sana Keremaya. Come on. Ungemshangilia Bwana Yesu ungekuwa unaelewa nini kinaendelea. Nilikwenda kwake mara mbili. Watu wa Mungu, mshangilieni Bwana Yesu kwa kumheshimu kwa makofi. Elelelele. Keremaya msalaba ndio nina uzima lelelele. Furaha. Listen to me. Tendo hili ndio tendo lililotukusanya usiku huu wa leo. Ninasikia farijiko napoona vijana wanakuja na machozi, ikiwa ni ishara ya kukubaliana na upendo wa Mungu, ikiwa ni ishara ya kukubaliana na upendo wa Mungu. Nisikilize, bado umekaa huko unasema unajua sauti hii ilikuwa inaongea na wewe, lakini una sita. Saa iliyokubalika ni sasa, na siku ya wokovu ni leo. Bado ninatoa dakika mbili, sina haraka, natoa dakika mbili na kusubiri wewe ambaye unasema pastor, siwezi kuacha story hii ya upendo inipite, siwezi kuacha. Njoo, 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 bado nakusubiri wewe, njoo, njoo, come on, njoo.
Kuna mtu anakuja, njoo. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi. Njoo. Yes brother. Come. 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 Njoo, njoo. Yes, njoo dada, njoo, kimbia, kimbia dada yangu. Kimbia, kimbia. Mshangilie Bwana Yesu, mshangilie Bwana Yesu. Watu wa Mungu, Biblia inasema mbinguni kuna furaha mwenye dhambi mmoja anapotubu. Leo 1, 2, 10, 20, angalia watu wengi. Kwa nini usiungane na mbingu kumshangilia Bwana Yesu wakati huu? Come on. Come on. Msalabani. Itatua mpaka kule juu unaweza ukaja, usiogope. Come, come. Thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you, thank you. Kwa kumheshimu Mungu, watu wote tukiwa tumesimama na nyinyi mkiwa mmefumba macho yenu, naomba nimkaribishe Dr. Shalua tafadhali. Tutaomba maombi haya. Bishop, Pastor Morris, wachungaji tafadhali, naomba tuje hapa mbele. Hili tendo kubwa sana. Hili ni tendo kubwa sana. Mama karibu. Hili tendo kubwa sana mbele za Bwana. Wewe uliyefika hapa, fumba macho yako, weka mkono wako kwenye moyo. Na kuna wale mnaotutazama kupitia YouTube accounts kwenye online, mnaotutazama kupitia Facebook. Na wewe umesikia story hii ya upendo, unasema na mimi ninatamani Mungu afanye kitu kwenye maisha yangu siku ya leo. Nikiwa ninasema sala hii na watu hawa, na wewe utasema sala hii huko uliko katika jina la Yesu Kristo. Nisikilize wewe uliyekuja hapa. Maombi haya tutakayokuombea yatabadilisha kabisa maisha yako milele milele milele. Kama kuna maamuzi ya maana uliyowahi kuyafanya kwenye maisha yako, hakuna maamuzi ya maana umewahi kuyafanya kama haya uliyoyafanya leo. Hawa watu wakuu wa Mungu wote unaowaona huku mbele, hawa wote waliosimama mbele yako, kuna wakati waliwahi kusema na kufanya haya maamuzi unayoyafanya wewe, na kutokea hapo maisha yao yalibadilishwa. Yalibadilishwa. Taomba sala hii pamoja na mimi. Sema, ee Bwana Yesu. Na kanisa tuwasaidie. Sema kwa nguvu, ee Bwana Yesu, nimesikia habari ya upendo, upendo wako kwangu, na nimegundua nimekukosea, na nimejua siwezi kujiokoa kwa matendo yangu mwenyewe isipokuwa kwa neema yako. Ee Yesu, nimesikia stori ya upendo, nimeipokea barua ya upendo, na nimekubali uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Ee Yesu, Ee Yesu, siku ya leo ninatangaza nimeukubali upendo wako, hivyo nimeokoka, nimeokoka katika jina la Yesu. Ee Yesu, kuanzia sasa mimi ni mali yako. Funika macho yako pale ulipo.
Bwana Mungu wa majeshi, Asante kwa ajili ya watu hawa ambao saa na wakati huu umeandika majina yao katika kitabu cha uzima. Asante Bwana kwa sababu umewasamehe dhambi zao zote. Asante Bwana, maana hukumu yao imewekwa mbali na imesahauliwa, na wanaanza maisha mapya katika wewe. Mungu wetu na Baba yetu, tunaomba sasa katika jina la Yesu ukawatunze, ukatembee pamoja nao Bwana, ukawapiganie katika maisha yao haya mapya, ukawapandishe Bwana, ukawasaidie hata wanapokutana na mambo magumu kwa sababu ya hili neno. Bwana, ukawawezeshe Bwana, wakawe kama ile mbegu iliyopandwa katika udongo mzuri. Mfalme, ninaomba kwa ajili yao mmoja mmoja, ya kwamba wakazae matunda mengi. Bwana wa majeshi, watunze, walinde, wapiganie. Roho wako akawe juu yao Bwana, maadui zao wakawe ni adui zako. Mfalme, ninaomba katika jina la Yesu, hawa wote asipotee wala kurudi nyuma hata mmoja wao, bali wakaendelee katika wokovu, wakaukulie wokovu, wakawe ni watumishi wako, waume na wanawake. Bwana, wakabadilishe ulimwengu huu kwa ajili ya jina lako. Thank you, Father, because you're doing great things. You have started wonderful things in their lives right now. Jehovah, we bless you. We thank you. Thank you, Lord, because greater are the things that you're going to do in their lives. No eye has seen, no ear has heard, and never has it gone into the heart of man of the things that, Lord, you're going to do in their lives. Thank you for tonight. Thank you for the word. We pray it will continue to transform lives everywhere in the world. We bless you, Lord, and we thank you for tonight. In Jesus' name we have prayed. Amen. Amen.
Amen. Amen. Naomba ninyi wote ambao mmesema sala hii, naomba mtafuatana na hawa viongozi wamekaa pale mkono wenu wa kulia, mkono wangu wa kushoto, sorry, na wale watawapa maelekezo. Nisikilize kitu cha msingi sana. Haijalishi ulikuja na mzigo ama umefanya kitu gani, ulipokuja hapa na unavyotoka sio vile ulivyoingia. Wewe ni mtu mpya. Wewe ni mtu mpya. Mungu amekusamehe na wewe jisamehe. Kwa hiyo naomba tafadhali twende pale kwa dakika hii moja, na Mungu awabariki. Naomba twende tafadhali, twende tu pale tafadhali, twende pale. Mshangilie Bwana Yesu wakati wanaenda. Mshangilie Bwana Yesu wakati wanaenda. Wakati wanaenda dakika moja, naomba tuchukue nafasi tuiombee hii nchi ya Tanzania. Kama ni sawa. Naomba dakika moja tu. Tuna assignment na hili taifa. Kuna kizazi Mungu anakiraise kwenye hili taifa. Naomba kwa dakika moja tu tuombe juu ya taifa la Tanzania. Is that okay, Pastor? Thank you, sir. Thank you. Thank you. Hebu nyosha mikono yako juu mbele. Baba, wewe ni Mungu wa Tanzania. Kwa majira na nyakati hizi umetupanda kwenye taifa hili kwa ajili yako mwenyewe. Father, we are the generation. Sisi ndio kizazi ambacho kimesubiriwa.
Mungu, tunalibariki taifa hili la Tanzania kwa jina la Yesu. Tunambariki Rais wa Jamhuri ya Muungano, Makamu wa Rais, Waziri Mkuu, Spika wa Bunge, Mkuu wa Majeshi, mihimili yote ya serikali katika jina la Yesu. Wakuu wa mikoa, wakuu wa wilaya, mawaziri na mabaraza yao. Mungu, tunaomba katika jina la Yesu, endelea kuikumbuka Tanzania. Lakini maombi yangu kwa taifa hili siku ya leo na kwa watoto hao usiku wa leo, Mungu, majira yako yatakapofika, utakapoinua majitu kwenye taifa la Tanzania, kwenye eneo la utumishi, kwenye eneo la siasa, kwenye eneo la biashara, kwenye eneo lolote, hawa walioko kwenye chumba hichi Bwana wakawe ni vinara watakaopeperusha bendera hii katika jina la Yesu Kristo. Mungu, unasema katika neno lako, heri taifa ambalo Bwana ni Mungu wao. Mungu, Tanzania tumekukimbilia wewe ili tusiaibike. Tunaomba Bwana kwenye kizazi hichi, reign in our generation, oh Lord. We pray that you reign in our generation. Father, I declare and prophesy over this nation in the name of Jesus that you raise men and women who loves you, wanaokupenda, watakaolitumikia taifa hili. Kwa jina la Yesu tunawatuma kwenye sekta za uongozi, tunawatuma kwenye sekta rasmi na zisizo rasmi, watoto wa Mungu walioshika imani. Mungu, kajitwalie kizazi cha kina Danieli kwenye taifa la Tanzania katika jina la Yesu. Watakapohitajika watu wenye majibu ya maswali mazito katika taifa la Tanzania, watoto wako wanaokucha wewe wakapatikane kwa jina la Yesu. Mungu, ninaomba kuna watu ambao wamehudhuria mkesha wa leo, wako hapa ndani, lakini una hatima njema za kiuongozi kwenye maeneo mbalimbali kwenye maisha yao. Father, I pray and I pray and I pray in Jesus name kwamba roho njema ya kwako itakuwa juu yao, na usiku huu utakuwa ni usiku wa uambukizo wa roho ya uongozi, the spirit of Daniel in you in the name of Jesus. Ile roho njema iliyokuwa kwa Danieli ikae juu yako kwa ajili ya taifa katika jina la Yesu, kwa ajili ya Mungu wetu, kwa ajili ya taifa letu na kizazi chetu, katika jina la Yesu tumeomba, tumeamini. Tanzania iko salama, Tanzania inalindwa na Mungu, mvua zitanyesha, kutakuwa na amani na watu wa Mungu watashika hatamu. Kama unaamini sema amen. Shangilie Bwana Yesu kwa makofi mengi ya utukufu.